Akiwasilisha mada kuhusu jukwaa la vijana juu ya changamoto zinazowakabili vijana hao kwenye mafunzo ya kuwajengea uwezo, mkufunzi kutoka Chuo cha Uongozi wa Fedha Chwaka, ndugu Musa Ali Makame, amesema kuwepo kwa mabaraza ya vijana yatasaidia kuibua matatizo walionayo na kupatiwa ufumbuzi.
Jukwaa linasaidia kuunganisha, kupata fursa mbalimbali za kuwaendeleza vijana. Kama nilivyowaambia, ni rahisi mkesha kuwa mmejiunga pamoja, ni rahisi sasa kuwatafuta wadau. Wadau wapo na fedha pia wanazo, lakini wale watumiaji wa hizi fedha wako wapi?
Aidha, viongozi wa mabaraza ya vijana wilaya ya Kaskazini B wameshauri kutumika lugha nyepesi katika sheria ya mabaraza hayo ili wahusika waweze kuitumia kama ilivyokusudiwa.
Au siwezi kuisoma sheria kutokana na nini? Sheria imeletwa kwa lugha ya kigeni. Kwa hiyo siwezi kumhukumu kama mwenyekiti kafanya kosa au katibu kafanya kosa. Siwezi kumhukumu kutokana na udhaifu ule.
Kuisoma sheria hasa kuhusiana na masuala ya unyanyasaji. Kwa hiyo tutapojua sheria inasemaje kuhusiana na masuala ya unyanyasaji, itaondoa ule mlolongo ambao hili tatizo haliwezi kuepukika, sasa likawa tatizo linafanya nini? Linaepukika.
Mafunzo hayo ya siku moja yameandaliwa na jumuiya inayojishughulisha na kuleta mabadiliko ya kimaendeleo kwa jamii SADEO kwa ufadhili wa The Foundation for Civil Society. Nikiripoti Maridadi Amani wa ZBC.